Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu kwa wimbo huu wa 276, kitabu cha wokovu. Ni mrefu lakini nitaimba beti kama mbili au tatu hivi. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi hapana. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi hapana. Njiani, njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida zangu? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida zangu? Nataka niimbe ile beti ya mwisho. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi na matumaini yenye uzima urithi ninao na matumaini yenye uzima urithi ninao. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi ya 50 na ya 1 inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe kwa mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mwana Yopa alilia Dorcas, mwanamke mwema aliyetupenda amekufa. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorcas, maana alikuwa msaada kwetu. E Mungu tuone huruma. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorcas.
Fadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen.
Amen. Inasema kwamba mtu yuko anaambia nafsi yake asema usiogope tena kwa sababu wewe unakaa ndani yangu. Sasa ambia mwenye anikala chini, sasa wewe ungali naikala, unaogopa mwanafanya. Simama tu juu kwa sababu Mungu pamoja na wewe. Aya. Ambia wenzako unachezea kaa wapi? Come. Ah, hivi. Hivi. Anapanguza machozi ni Bwana. Yeke. Ah. Bouger, bouger, bouger. Ah. Yeke, yeke. Baba, namuna gani we? Baba, namuna gani we? Baba, namuna gani we? Oh Baba, wewe, namuna eh, Baba yangu we. Yelele, Yesu. Simba wa Yuda, yelele, Yesu. Baba yangu we, jemedari wangu mie Yesu, mtetezi wangu yelelelele. Sikia, anatoa watu zero na waweka kuwa hero, anapanguza machozi sio kama wanadamu we. Akisimama Yesu kila kitu kinaitika. Owe, namuna gani we? Anapiganaka vita nisiyoona miele, ananitetea mbele ya watesi wangu we. Ukiniuliza mimi nafanyaka nini kuliko na wewe, wewe, sema baba yangu mie, huyu Mungu wa mbingu kweli Yesu. Simba wa Yuda ye. Sema wa majeshi we, Mungu huyo ashindaki kitu kweli. Shuka tena Baba, shuka tena Baba, yelelele. Sema mtetezi wangu mie, kimbilio langu mie, baba yangu mie, yelelele. Nani angesimama watesi wakisimama juu yako? Nani angekukamata mkono pindi watu wanakutupa? Baba yangu ye, ndiye kimbilio langu we, namuna gani we? Na anapanaka watoto kama sio Mungu we, na analindanaka watu kama sio baba ye. Baba yangu mie, namuna gani we, sema baba yangu mie, mtetezi wangu baba yangu mie, Simba wa Yuda ye, Shaddai ye, Sabaote, Sabaote, sema tena baba yangu mie,
Yafike kwako moyo uliopondeka utazarau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako, moyo ulio kujaza kiu yangu, haja yangu nifanane, sema maombi yangu yafike kwako, moyo ulioponda kujaza kiu yangu ni haja yangu nifanane, sema maombi yangu yafike kwako Yesu, moyo ulio kujaza kiu yangu ni haja yangu nifanane. Sema tena, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka kujaza kiu yangu ni haja yangu nifanane. Nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, nifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, nifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone, nifinyange, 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 sema nifanye.
Yako Bwana, tuma Roho wako mahali hapa Mtakatifu, tuma Roho wako mahali hapa tamalaki, kama ulivyofanya pale kale Mtume Petro alipokuwa akihubiri katika nyumba yake Kornelio. Bwana, tunakuomba gusa wagonjwa, gusa kila mmoja aliye mahali hapa Mtakatifu, ili utokapo mahali hapa Bwana, wafikapo nje waweze kusifu matendo yako Bwana. Asante Mtakatifu, tunaamini kwamba utatenda yote tunayokwenda kuyaomba. Asante Mungu, asante Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Jehova? Hatuna kimbilio lingine isipokuwa ni wewe Bwana. Tunakuja mbele ya madhabahu zako Bwana, tunakuomba tutakase Mtakatifu. Ee Mungu, tunakuinua mbele zako Bwana, tunajua kwamba mkono wako sio mfupi hata ushindwe kutubariki Bwana. Weka mkono wako juu ya wana wako, tuma Roho wako juu ya wana wako Bwana. Ee Bwana, ona yule mwovu Ibilisi huwa anazunguka zunguka kutafuta yule ambaye atakwenda kinyume na mapenzi yako, ili aweze kuwa proud kwa kusema kwamba huyu ni wangu. Ee Bwana, tunakwenda kukemea nguvu za yule mwovu Ibilisi mahali hapa. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa Mtakatifu. Tunaamini kwamba upo pamoja nasi, ulianza pamoja nasi Bwana, na bado unaendelea kuwa pamoja nasi Bwana. Asante Mtakatifu, asante Bwana, asante Mungu, asante. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kaka. Tunataka
Kupitia nyimbo tumebarikiwa vya kutosha kwenye sifa, acha pia tubarikiwe kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linaendelea ambalo linasema ni thamani ya Mkristo ajuaye kutoa fungo la kumi mbele za Bwana au mbele za Mungu. Nikasema somo hili tunapolifundisha linakuwa na maswali mengi sana. Na kwa nini linakuwa na maswali mengi? Ni kwa sababu walimu wanafundisha elimu tofauti tofauti kuhusu somo hili, na vile vile watu wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti kwenye hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo linakuwa na mitazamo tofauti kulingana na mafundisho yalivyo tofautiana. Nina maswali hapa ambayo nilipokea wiki iliyopita. Ni mengi sana, lakini nafikiri nitajibu baadhi ya haya ili tuendelee, maana muda wetu umekwenda sana. Na mengine yatajibiwa wakati tunafundisha somo, sababu kuna mengine nimeona wameuliza mambo ambayo yako kwenye somo, yako mbele, tutakwenda pia kukutana naye. Na kuna huyu ndugu ameuliza maswali kama matano hivi, lakini hakuandika jina lake, hakuandika jina, hatukujua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa nani? Benjamin. Ndio ameandika maswali mengi ya hivi. Uko mwanafunzi mzuri sana, kumbe unafuatilia somo. Alafu kuna swali lingine kutoka kwa Kashindi, alafu kuna swali lingine kutoka kwa mtumishi Kamaradi. Nafikiri nitajibu maswali kama mangapi tu hivi leo, kama mawili au matatu, na mengine tutaendelea kujibiana huko tunakokwenda.
Nianze na ile ya Kashindi, anasema je, Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu? Na kama ni Mungu, sauti ile iliyosikika ikitoka mbinguni ilikuwa ya nani? Alafu swali lake la nabii anauliza divai ni nini? Ile divai ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kwenda sana kuchimba sana kuhusu hili kwa sababu sifundishi uungu wa Yesu leo. Ninafundisha kuhusu kutoa fungu la kumi. Lakini ninachotaka tu kusema ni kwamba Yesu ni Mungu kamili, tena ni mwanadamu kamili. Uelewe kwamba Yesu ni Mungu kamili, tena ni mwanadamu kamili. Ni Mungu kamili, labda unaweza ni Mungu tena mwanadamu, yes. Ni Mungu kamili kwa sababu asili yake ni ya uungu. Yohana 1:1, Yohana Injili 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Ule mstari wa pili anasema kwamba hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Na sifa ya kwanza ya Mungu ni uumbaji. Sifa ya kwanza ya Mungu. Tunamuita Mungu kwa sababu aliziumba mbingu na nchi. Sasa Biblia inasema huyo neno alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo neno alikuwa ndani ya Mungu anapoumba. Kwa hiyo neno ndo alikuwa anaumba. Mungu alikuwa anatamka, na iwe mchana na iwe usiku, au na iwe asubuhi na iwe usiku, inakuwa. Na maji yatenganishe, inakuwa. Kwa hiyo aliyekuwa anaumba alikuwa ni Yesu Kristo ndani ya Mungu. Na tunasema kwamba kuna Mungu mmoja tu. Tuna Mungu mmoja tu. Lakini huyu Mungu anatenda kazi katika nafsi tatu. Anatenda kazi katika nafsi tatu, ambaye nafsi ya kwanza ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu zinapokuwa pamoja ndo zinatengeneza Mungu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa nini anaitwa mwana wa Mungu? Kwa sababu anaitwa Mungu tena anaitwa mwana wa Mungu. Wakati mwingine inaleta confusion, si ndio? Anaitwa mwana wa Mungu. Ukisoma ile Wafilipi, kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili, mtu mmoja atufungulie kwa haraka atakayepata. Soma Wafilipi na mwingine atasoma Yohana wa kwanza. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka ule wa 8.
Wafilipi 2:5-8 nasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Mwanzo, kabla hajaonekana amezaliwa, amekuja hapa duniani, mwanzo wa kila mambo, wa kila jambo, alikuwa na sura ya Mungu, alikuwa na namna ya Mungu.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Akaona kule kuendelea kuwa kama Mungu sio kitu cha kuendelea kuzingatia.
Saba inasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
akauvua ule utukufu wa uungu, akavua ule uungu wake,
akatwaa namna ya mtumwa,
akatoa namna ya mtumwa, ili
Akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndo akaonekana kwetu sasa kama mwanadamu, ndo tukamuona Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo tukamuona Yesu, ndo anaitwa sasa, ndo anaanza kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuacha, ya kuvua ule utukufu wa uungu, akaja akazaliwa, ndo tunamuona sasa anaanza kuitwa mwana wa Mungu.
Nane.
Malizia tu.
Nane inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Akatii mpaka mauti ya msalaba.
na mauti ya msalaba.
Yes.
Tisa. Kwa hiyo tena Mungu alimu
Ah, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Kwa hiyo ninachotaka kueleza ni kwamba Yesu asili yake ni Mungu kamili. Anaitwa mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa. Kuzaliwa alivyoacha ule utukufu. Utukufu kwa lugha nyingine wanaita heshima. Ni mfano Marekani hapa tuna rais anaitwa Trump, si ndio? Kabla ya Trump alikuwa rais alikuwa anaitwa Biden. Biden alikuwa rais wa Marekani, lakini Biden baada ya kutoka kwenye kile kiti cha utukufu sio tena rais wa Marekani, si ndio? Kwa hiyo ndivyo Yesu alivyofanya. Baada tu ya kuacha ule utukufu, akachukua jina lingine, akaanza kuitwa mwana wa Mungu. Na hiyo tu ilikuwa kusudi moja, aukomboe ulimwengu. Ndio maana alikubali kuitwa mwana wa Mungu, ndio maana alikubali kuacha utukufu, ndio maana alikubali kuvua uungu wake, ili kwamba mimi na wewe tukombolewe, tuitwe leo wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri ukisoma tena ile waraka wa kwanza wa Yohana, yule Yohana wa kwanza sura ile ya 4 4 na 14 mpaka ile 15, kuna maneno hapo nataka uyashike, sitaeleza. Biblia inasema hivi: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kwa hiyo unapokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wewe Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna swali lingine linasema divai ni nini? Divai hii ni swali la Sunday school. Nafikiri kila mtu hapa anaweza kujibu hili haraka haraka, si ndio? Kila mtu anajibu laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Divai ni aina ya mvinyo ambayo wanaitumia Wayahudi, walikuwa wanaitumia Wayahudi wakati ule. Na kuna aina mbili za divai ambazo walikuwa wanazitumia. Kuna divai iliyotiwa chachu na divai ambayo ilikuwa haijatiwa chachu. Sasa Bwana Yesu anatumia neno divai, au wakati anawapa wanafunzi wake amewaandalia ile meza, walikunywa divai, si ndio? Na ile divai Ukisoma maandiko wanakuambia kwamba walitengeneza mikate isiyotiwa chachu na ile divai ilikuwa haijatiwa chachu. Na ile divai ambayo tunaitumia sisi wa Kristo ina symbolize damu ya Yesu iliyomwagika. Kwa sababu hatuna uwezo tena wa kwenda kuichota ile damu. So ndo akatupa agizo la kusymbolize ile damu yake na divai isiyotiwa chachu, maana damu yake ilionekana haina hatia, ndio maana tunakunywa divai isiyotiwa chachu. Kwa hiyo divai kibiblia inamaanisha damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutumii divai kama pombe, kwa sababu wakunywa pombe ndo wanaanzaga hapa, wanaanza kutumia kuungaunga maandiko. Yesu alifanya hivi. Anaanza kuunganisha anganisha, anataka tu apate sehemu ya kujitetea. Yesu si aliwapa watu pombe pale kwenye harusi ya Kana, ikaonekana kuwa divai nzuri sana. Divai aliyokuwa nayo Yesu aliyoitumia haikutiwa chachu. Hilo ndo jambo la msingi utakalozingatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo, bali tulewe kwa Roho Mtakatifu. Mvinyo ni pombe, usilewe kwa pombe, kwa lugha nyingine. Kuna hili swali ambalo wanauliza hivi: kama tunatumia Malaki 3:10 leo, kama tuna uwezo wa kutumia andiko la Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 leo, swali linasema hivi sasa: je, tunafuata pia sheria zote za Agano la Kale? Mwanafunzi mzuri sana. Jibu langu liko hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kama wa 16 hivi. Ukianza 15 mpaka 16 na 15 na 16, kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunalisoma ili kwamba litufundishe, tujue ni nini kilichotokea kwa wakati huu na ni nini ambacho Mungu anataka sasa tukifanye sisi kwa wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu nimeanza kufundisha sijasema kwamba sisi tuko chini ya sheria. Nimeshasema hilo? Siamini. Sijasema kwamba sisi watu wa kanisa au watu wa Agano Jipya bado tunaishi chini ya sheria. Sijasema hilo. Na sitasema hilo na siwezi kusema hilo. Sasa kwa nini tunalitumia hili andiko? Tunalitumia kwa sababu hili andiko limebeba pumzi ya Mungu na ndani yake kuna mafundisho ambayo yanatakiwa yakufundishe uone ni nini kilichotokea wakati huu wa Agano la Kale na ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya sisi watu wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna bii yake ambayo inasema hivi. Ana hilo swali moja lilikuwa na bii yake linasema, je, ni wapi katika ni mwanafunzi mzuri sana huyu. Ni wapi katika Agano Jipya Wakristo wameamriwa moja kwa moja kutoa sehemu ya kumi? Ni wapi? Ni wapi Wakristo wameamriwa moja kwa moja kwenye Agano Jipya kutoa sehemu ya kumi? Kwanza nianze kusema neno kuamriwa Kuamriwa. Ukisema kuamriwa ni kuamrisha, ni yani ina maana umeshamwekea mtu sheria ya kufanya, asipofanya kuna adhabu. Sio kama tunaelewana. Ukitumia neno kuamuru, ninakuamuru hili na hili na hili. Kwa hiyo usipofanya lile uliloamriwa, lazima kutatokea adhabu. Na kama ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tumeshapata adhabu nyingi sana sisi watu wa Agano Jipya. Lakini jibu langu liko hivi: Agano Jipya hakuna mtu wala Yesu hakuamuru moja kwa moja watu kutoa fungu la kumi. Hakuna sehemu utakuta kuna mafundisho, kuna mtume, kuna nani anawafundisha watu moja kwa moja habari za fungu la kumi. Kwa nini nianze na Yesu? Kwa nini Yesu hakufundisha sana au hakuelekeza sana mafundisho yake kwa habari ya sehemu la kumi, sehemu ya kumi? Kwanza moja, unapaswa ujue kwamba Yesu Kristo amezaliwa kipindi cha Torati, kipindi cha sheria. Ameikuta swala la sehemu ya kumi lipo, linafanyika na linafanyika kwa habari ya sheria. Kwa hiyo yeye asingekuwa na maana tena kuanza kufundisha kitu ambacho kipo na kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anawaambia kuna sehemu moja, kuna andiko moja la Mathayo sura ile ya 23, nafikiri sura ile ya 23 mstari wa 23. Mtu mmoja atufungulie hapo tuone. Anawaambia Mafarisayo kwamba kwa sababu ninyi mnawaamuru watu kutoa zaka ya mnanaa na binzari na nini, lakini bado mmesahau na mafundisho mengine. Sasa anakuja kuwashauri huku mwisho kwamba vile vile mnavyowaagiza watu watoe sehemu ya kumi, msisahau na kuwafundisha watu mambo ya uadilifu, imani na rehema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja asome, nisionekane ninasema tu.
Mathayo 23:23 inasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Kwanza anaanza na kuwapa ole.
kwa kuwa mnalipa zaka za namna za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema.
Za mnanaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri, twende polepole. Mnatoa sadaka. Yesu anakubaliana na wao kwamba bado mnazingatia habari ya sheria, sheria ya kutoa zaka, mnafanya sawa, lakini kuna mambo ambayo mmesahau kufundisha, mambo ya muhimu ambayo mlitakiwa kuunganisha pamoja mnapofundisha habari ya zaka au mnapoamuru watu kutoa zaka, na haya mengine yafundisheni kwa watu ili watu wasimame katika kweli. Yataje sasa.
Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Yaani mambo ya uadilifu, rehema za Mungu na imani kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wao akili zao nyingi zilikuwa zimeenda au zimeegemea sehemu ya usipotoa utapata adhabu, na ilikuwa ni sheria, yaani usingekwepa. Usingekwepa. Ile ilikuwa ni principle, usingekwepa, yaani usingekwepa. Lakini sasa Bwana Yesu anawaambia sawa, mnafanya hivyo, lakini sasa na haya mengine. Maliza sasa, maliza andiko tusikie.
Namalizia hivi, hayo imewapasa kufanya, wala
Hayo Sawa, inawapasa kufanya kutoa zaka na nini?
Wala yale mengine msiyaache. Amen.
Na yale mengine msiyaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli hakuna sehemu ambayo wamefundisha moja kwa moja kutoa sehemu ya kumi, lakini wao sasa, kwa sababu walifundishwa watu wa Agano Jipya sasa, kwa sababu walifundishwa habari ya utoaji na Roho Mtakatifu, ndio maana utaona wao walienda zaidi hata ya sehemu ya kumi. Mtu alikuwa anatoa mali zote. Mtu anaenda kuuza shamba, analeta mali yote kanisani. Unaenda kufanya kazi, mshahara wako wote wa mwezi unauleta kanisani. Kwa hiyo walienda zaidi ya ile sheria ambayo ilikuwa imepangwa, kwa sababu wao wa Agano Jipya walifundishwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kutoa. Hawakufundishwa na sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafikiri ile lingine nimesha lijibu. Ile linasema ikiwa Yesu kimwili hana baba wala kiroho hana mama, baba yake ni Mungu. Sasa swali, kuna wa Mungu wangapi? Maana Biblia inashuhudia kuwa Yesu ni Mungu. Unatuambiaje mwalimu? Usituchanganye sisi wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nilikuwa nimeshalijibu kwa kupitia. Hapana, sio Kashindi. Na kuhifadhi jina. Nafikiri nilikuwa nimeshalipitia hili. Ni kwamba tuna Mungu mmoja tu. Tunamwamini Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi, na ndiye aliyekufanya wewe uwepo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba sisi tunamwamini Mungu mmoja ambaye anathibitika au anafanya kazi kupitia nafsi tatu. Na hizi nafsi zote zinafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo utaona Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Tuumbe mtu, that is the plural form.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema niumbe mtu kwa mfano wangu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo alijua kuna ushirika ambao utatenda kazi katika ule uumbaji. Lakini Mungu ni mmoja. Is just one. Mungu ni mmoja. Hilo ndio jambo la msingi la kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Masaa yetu yamekwenda sana, ngoja niende kwa haraka, nikimbie kwa haraka na somo. Tumeishia kwenye ile nani ya kwanza, lile fungu la kwanza, kundi la kwanza, si ndio eh? Nikaeleza zile sifa kwenye ile kundi la kwanza la watu wanaosema sisi hatupaswi au hatustahili kulipa kodi au kulipa zaka au sehemu ya kumi, kwa sababu ile lilikuwa ni tendo la sheria katika Agano la Kale. Nikaeleza kwamba kuna watu ambao wametoa sehemu ya kumi kabla haijaja sheria. Nikasema mtu wa kwanza alikuwa ni Ibrahimu. Nafikiri niliishia kwa Ibrahimu, nafikiri. Nikaeleza Ibrahimu alitoa zaka kwa nani? Kwa Melkisedeki ambaye alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Nikaeleza sifa za Melkisedeki, nikaambatanisha na sifa za Yesu, nikasema kwamba ukiangalia kwa jicho la kiroho Yule Melkisedeki ndani yake kulikuwa Yesu ndani yake, ambaye ndiye kuhani mkuu wa kanisa leo. Na nikasema kwamba na kitu ambacho kinaenda kuthibitisha hayo sana ni kwamba tunamwona Melkisedeki alikuwa na mkate na divai. Alimletea Ibrahimu mkate na divai, akampa mkate na divai. Tunaona huku kwenye Mathayo Bwana Yesu anaandaa karamu, anawapa wanafunzi wake mkate na divai. Nikasema sina wasi kueleza kwamba yule Melkisedeki alikuwa amemficha Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine wa pili, wale wanaoandika sasa katika Agano la Kale, mtu mwingine wa pili aliyetoa fungu la kumi bila kusukumwa wala bila sheria alikuwa Yakobo. Yakobo, kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo 28 unasoma mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Mstari wa 20 mpaka ule wa 22, Biblia inasema hivi. Samahani kidogo. 20 na 22 inasema hivi. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niende hayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen. Wakati Yakobo wamegombana na ndugu yake Esau, akakimbia kwenda ujombani kwa Labani. Akiwa njiani anaenda, anaona njia imekuwa ndefu sana, chakula kimemwishia, hakuna nini, ajue atafika lini. Akafika mahali akakaa, akaanza kumuomba Mungu. Na alivyoanza kumuomba Mungu, akatengeneza nadhiri na Mungu, akala kiapo na Mungu, anamwahidi Mungu kwamba ukinilinda katika njia hii, ukinipa chakula. Ni mfano mtu anatafuta kazi, anaenda hapa, hakuna matumaini ya kazi. Anaenda hapa, unaenda kuapply hapa, wanakuambia we will call you, inakuwa forever. Unaenda sehemu nyingine, we will call you, inakuwa forever. Sasa inafika mahali unasema, ah, no, this is too much. Unasema kwa akili zangu nimefika mwisho, hata sasa nimwachie Mungu. Unaenda unapiga magoti mbele za Mungu, unaanza kutengeneza nadhiri. Na hizi nadhiri nyingi sana watu wameshikwa nazo, wanatembea nazo, wengine mpaka watakufa nazo. Ulikuwa unaenda UN kila wewe, Mungu ukinipeleka tu, ukinipeleka nitajenga makanisa. Ndio hata mnasema hayo. Nisiseme hao watoto hao walikuwa na wanavutwa vutwa, wengine hata wako samba. Wazazi hao walikuwa wanaishia tu kuchoma sindano, wanajua kwenda uchome sindano kule basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu wameweka nadhiri. Yakobo naye akatengeneza nadhiri na Mungu, anamwambia Mungu, ukinilinda, ukinipa chakula, ukinipa mavazi, Na nikienda nikirudi nikiwa salama nyumbani mwa baba yangu, hakika tena anahapa kabisa, hakika ni kama ile hakika aliyoiapa Mungu wakati anamuumba mwanadamu, anamuweka katika shamba, anamwambia hakika ukila tunda hili hakika utakufa. Yakobo naye akarudia kile kiapo, hakika nitakutolea fungu la kumi kwa kila utakalonipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenzetu walikuwa hatari sana hawa. Kama Mungu alimbariki suti 10, alifika akatoa suti moja moja kwa moja, akaitoa kuwa sehemu ya 10. Mimi huwa ninajitahidi sana hiyo. Nikiwa na suti 10, nikihesabu zimefika 10, huwa ninajitahidi nitoe moja tu. Mtu nitakayemtolea hata jua ninaitoa kwa nini? Nitakayempa hata jua ninatoa kwa nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akasema Mungu, nitakutolea sehemu ya 10 ya kila kitu utakachonipa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna sheria, hakuna torati inayomsukuma, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimesimama ndani yake, imani kwa Mungu. Hao watu walitembea na imani. Unaona, huyu Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Ibrahimu amemzaa Isaka. Isaka amekuja akazaa Esau na Yakobo, wakawa mapacha hao. Biblia inasema wakiwa tumboni mwa mama walianza kuvurugana, ikatokea mkubwa akawa mdogo, baraka za mkubwa zikaenda kwa mdogo. Kwa hiyo Yakobo akabarikiwa na baba yake Isaka. Na Biblia inasema kwamba Ibrahimu, Mungu anamwambia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 mstari wa 18. Ngoja nisome hapa uone haya ninayotaka kueleza, kwamba huu utamaduni walikuwa wanafundishwa kuanza Ibrahimu wa kutoa sehemu ya 10. 18:18 inasema hivi, Bwana akasema, no, 18, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari. No, sio hiyo inayoitafuta. Ngoja nione 19. Yes, ni 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Haya mambo ya utoaji waliyarithi kutoka kwa Ibrahimu, maana walirithisha huo uzao wao habari za haki mbele za Mungu, kutenda haki mbele za Mungu. Kwa hiyo wakawa wanawafundisha. Ibrahimu akamfundisha Isaka, ijapokuwa kwenye Biblia hatuoni Isaka anatoa sehemu ya 10, maana sio kila jambo lililofanyika limetolewa, limeandikwa. Yako yale ambayo yameandikwa yamechukuliwa na mengine yakawa yameachwa. Kwa hiyo tunaona tukio Ibrahimu ametoa, ameachwa mtoto, lakini tunamuona mjukuu na yeye ameahidi kumtolea Mungu sehemu ya 10. Na ukiendelea kusoma, baada ya Yakobo kwenda na kurudi, Biblia inasema kwamba amerudi amebarikiwa sana. Amebarikiwa watoto, amebarikiwa mifugo, amebarikiwa na mali nyingi kwa sababu ya nadhiri aliyoitoa kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo na yeye akatoa.
Akatoa. Lakini sasa tuone kwa nini hawa watu wao walikuwa wana utamaduni wa kutoa zaka kwa imani, lakini inakuja kubadilika, inakuja kuonekana kwa Musa zaka tena inarudi kuwa sheria. Kwa nini zaka imerudi kuwa sheria kwa mkono wa Musa? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunauona uzao wa Ibrahimu ukianzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hawa wote wanatoa kwa imani bila shinikizo lolote. Hakuna mtu alikuwa anawapush, wanatoa kwa imani kwa sababu wamejengwa juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoka huu uzao tunawaona sasa akina Musa wanakuja, lakini wanatoa kwa sheria. Inakuwa sheria. Kwa nini Mungu ameifanya kuwa sheria sasa kwa wakati wao? Jambo la kwanza, unakumbuka wana wa Israeli, ile nyumba ya Yakobo, zile nyumba za Yakobo 12, walipotoka nchi yao wakaenda Misri baada ya dunia kukumbwa na njaa na vingine, wakaenda huko wakakaa zaidi ya miaka 400. Wamekaa huko mpaka wamekuwa watumwa, wakasahau ule utamaduni ambao ulikuwa wao, wakaanza kusahau asili yao, wakaanza kusahau utamaduni wa kumtolea Mungu, wakaanza kusahau utamaduni wa kumfanyia Mungu ibada, wakaanza kuungana na Wamisri kufanya ibada za sanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika katika nchi yao yalitoweka, waliyaacha. Sasa wakati Mungu anamuinua Musa, kumbuka hata tu wako jangwani mle wanatembea, walikuwa wanabishana na Musa kweli kweli. Ilikuwa ni vita mbinde mbinde. Wanafika mahali hakuna maji, wanaanza Musa, we umetuleta huku uje utuue? Tulikuwa na maji kule sisi bwana. Yaani ilikuwa ni vita, wale watu walikuwa ni hatari sana. Na kwa sababu mioyo yao ilikuwa imegeuka, wamemsahau Mungu. Mungu akamwambia Musa, sasa hawa watu ili kuwaweza haya mambo lazima yarudi, huu utamaduni, ili kwamba mimi niweze kuwabariki, ili kwamba wao waifikie ile baraka ya Ibrahim, lazima hayo mambo ije kama sheria, kwa sababu wanatakiwa kunyooshwa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yale mambo yakaletwa sasa kama sheria. Ule utamaduni wa kuabudu, wa kufanya ibada ni sheria, unapaswa kufanya ibada. Na Mungu akafanya, akapanga na sherehe. Mwaka fulani kutakuwa sherehe fulani, mwezi fulani kutakuwa na sherehe fulani, mwezi fulani kutakuwa na sherehe fulani. Na mtu akifanya hili lazima afanye hili na hili na hili. Mtu akifanya dhambi lazima alete sadaka ya dhambi ili kwamba ichinjwe, iteketezwe na ile damu inyunyizwe kwenye madhabahu. Zikawa sheria. Na hawa watu watakaotumikia madhabahu lazima watu wawaletee sehemu ya kumi. Ni lazima, ilikuwa lazima utaleta, maana ilikuwa ni sheria, na tena ni sheria imetoka kwa Mungu kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu wale watu tayari walikuwa wamemwasi Mungu, walikuwa tena sio waaminifu, na walikuwa wamejaa kiburi. Mambo matatu: wameisha mwasi Mungu, Sio uaminifu tena, halafu wamejaa kiburi. Mungu akasema ili kuwezana nao lazima itembee sheria kwanza, ili kuwanyoosha itembee sheria. Wewe fikiria, watu wako jangwani, wameshaona vituko na vituko. Mungu ameshaleta chakula kimeshuka kutoka mbinguni. Wamefika mahali Mungu anamwambia Musa, piga waambie huo mwamba ulete maji, mwamba unawapa maji. Lakini tu wanafika mahali Musa yuko mlimani huko, wao wameanza kuabudu ndama huko chini. Na haya yote Mungu akaona akasema, hawa watu hawa hapana. Musa anafika anawaambia, mnafanya nini? Basi kama ni hivi, wale walio upande wangu waende huu upande huu, na wale ambao wanaona kwamba wataendelea kuabudu ndama waende upande wao. Watu wakaenda kama 3,000. Kwa hiyo watu walikuwa tayari wamemwasi Mungu, hawakuwa tena na imani kwa Mungu. Wamepoteza imani, wamepoteza utamaduni, wamepoteza asili yao, maana asili yao wameitoa kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa anamfanyia Mungu ibada, alikuwa anajua kutoa. Ndio maana unamuona Ibrahimu anataka kumtoa mpaka mtoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sacrifice ya ajabu sana. Mtu ana mtoto mmoja tena wa uzee, alafu anaenda anataka amtoe huyo huyo. Kwa alikuwa na imani kubwa sana. Sasa hawa watu, ili taifa la Israeli baada ya kwenda kule Misri kuishi ile miaka zaidi ya 400, wakapoteza huu utamaduni wote, wakapoteza hii hali yote ikapotea. Sasa Mungu kutaka kurestore hii hali akasema inakuja kwa njia ya sheria. It must be a law. Akaitengeneza ikawa sheria. Na ilipokuwa sheria, kila mmoja na wale waliosimamia Mafarisayo na waandishi waliisimamia vema. Ndio maana unamuona Yesu kwenye lile andiko la Mathayo anawaambia, mnasimamia vema kweli habari za zaka na nini, lakini mmeacha mambo ya adili na mambo ya rehema na imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mungu kutengeneza hili, kuliweka kuwa sheria kwa mpito. Lakini sasa tutakuja kuona sisi watu wa Agano Jipya, sisi kanisa leo, nini tunatakiwa kufanya? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nini tunatakiwa sasa kufanya kama kanisa kwa habari ya kutoa fungu la kumi? Kwa hiyo hawa wenzetu walitoa kwa imani, hakuna jambo lingine, ni imani na uaminifu mbele za Mungu ndio uliwafanya wao watoe, Ibrahimu na Yakobo. Lakini kuanzia uzao wa Yakobo wakapoteza ile imani, wakapoteza ule uaminifu, wakaanza kugeukia miungu, wakawa waabudu miungu. Sasa Mungu kutaka kuwatoa huko, akasema mtatoka huko na fimbo. Kwa hiyo ile sheria ilikuwa kama fimbo. Kifanya hivi hivi, kivunja mtu jicho na wewe unakuvunja lingine. Kitoa ukipigana na mwenzako ametoka jino na wewe wanakung'oa lako. Ilikuwa ni sheria ya Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu akubariki. Amen.